Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili waliokuwa wanamtetea Abdul Nondo katika kesi yake ya rufaa namba 10 ya mwaka 2019 iliyokuwa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ikisikilizwa na Jaji Kente. Baada ya upande wa serikali kukata rufaa, serikali tulisikiza wote kwa pamoja na leo hii ilitoa uamuzi na kuona kwamba sababu za rufaa za serikali hazina mashiko, ambazo sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba utofauti wa majina ya mshtakiwa kwenye hati ya mashtaka na vielezo vilivyotoa mahakamani vilionekana viko tofauti. Lakini pia serikali ilishindwa kuthibitisha pasi na shaka kwamba ni kweli Abdul Nondo alijiteka na kutoa taarifa za uongo kituo cha polisi. Kwa hiyo mahakama imethibitisha kwamba bado hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba alijiteka. Lakini pia hoja ya mwisho kwamba mshtakiwa alitendewa kama mtuhumiwa tangu anapokamatwa, mahakama imethibitisha kwamba ni kweli kuna ushahidi wa kutosha kwamba mshtakiwa alitendewa kama mtuhumiwa toka anakamatwa wakati alikuwa mlalamikaji, na hakukuwa na sababu ya kumsafirisha kutoka Iringa kumleta Dar es Salaam kumrudisha tena Iringa. Hakuna sababu ya msingi kama iwapo alikuwa ni mlalamikiwa tu kutendewa vyote hivyo. Kwa hiyo mahakama imeona kwamba hakuna sababu za msingi na imemwachia huru, na hivyo sisi tunashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakimsupport Abdul Nondo na wapenda haki wote, lakini pia tunashukuru mahakama kwa kutenda haki na kuhakikisha kwamba haki sio kwamba inasemekana tu, lakini inaonekana ikitendeka. Mimi nashukuru sana, asanteni sana.